Kuna wanawake hawa tulioondokana nao hapa duniani, hawa kina Mwatima, Fatima na nani hawa, umefahamiana eh? Halafu huko ndo kuna mahurul aini au hurul aini, Allah kaumba huko duniani hawajaji, lakini hawa tulioondokana nao hapa waliofanya mitihani wakapasi, hawa ndo wanakuwa wazuri zaidi kuliko hao mahurul aini. Allah amesema kuwahusu hawa ndugu zetu hawa, anasema inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara urban atraban li ashabil yamin. Tunawaumba kiupya, yani hata kama kafa kizee hapa cha miaka 110, kule anafufuliwa kijana bikra, ule umri wake wa udogo tena kaboreshwa mzuri zaidi. Kwa hiyo hawa hapa, atakayefanya mema yakamwezesha kwenda janna, basi unakutana naye. Kuna mama mmoja aliuliza suala mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ziliposomwa hizi sura, aya za Suratul Waqia, umefahamiana? Yule mama akapata suala, akaenda akauliza kwa Mtume kwamba watu peponi watakutana na wake zao. Yule mwanamke uliyemuoa kwa ndoa hapa, kama ulikufa wewe mwanzo akakukalia eda akaolewa na jamaa mwingine, au kafa yeye mwanzo kwenye ndoa yako we ukaoa mwingine, hawa wanawake ambao ulikufa we ulikuwa nao kwenye maisha ya ndoa mpaka mkahitimishana, akhera wanakuja kuwa ni wake zako pia. Lakini huyu mama akapata swali akauliza, sasa Rasulullah, sisi wanawake tunaolewa na mume zaidi ya mmoja, unafahamiana? Inawezekana vipi mimi nimeolewa na mume wangu wa kwanza kafariki, halafu nikaolewa na mume mwingine naye kanifia kafariki, niko kwenye ndoa yake, nikaolewa na mume mwingine watatu, halafu tukabahatika sote tumepata nafasi ya kwenda janna. Mwanamke kama mimi nitakuwa mume wa nani? Yaani kwa wakati ule ilikuwa ni inawezekana, sio? Mume wa kwanza kapigana jihadi kafa shahidi, lakini ni mume wake, na mwanamke mwenyewe ni mtu mcha Mungu, mtu wa kheri, kaolewa na jamaa mwingine, na huyu naye pametokezea vita kafa shahidi. Sasa kama waume zake wawili au watatu waliomuoa wote watu wema, na yeye akawa mwema, kule peponi wakikutana, yeye anakuwa ni mke wa yupi? Mumewe wa kwanza au wa mwisho? Kama wewe unaonaje hapo utakuwa? Shekhe, hebu nipe kwa mfano, wewe unaambiwa sasa huyu apewe nani? Wa mwanzo alorimbua. Mtume hakujibu hivyo. Mtume kamwambia wanaitwa hawa waume zako wote ulioishi nao hawa wanapigishwa foleni hapo, halafu wewe mwanamke ndo unaambiwa uchague utakayekuwa umempenda. Maana yake ndio watatu wamekuoa, lakini kuna pahala wewe uliridhika zaidi, si lazima wewe wa mwanzo au wa mwisho. Nasema katika waume walionioa hapa mwenyewe nilikuwa nimefika, yule ndo atakayemchagua. Mtume kahimiza husnul khuluq. Mwingine mwema, mtu wa kheri, lakini ana tabia kidogo hakuipenda. Huyu kidogo alikuwa na mapungufu yake, lakini huyu alikuwa katika waume zangu, huyo ndo atakayemchagua, atakuwa ndo mume wake peponi. Na wengine hawatonungunika, wataozesha wengine. Wallahu aalam. Inatosha maswali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.